Katika nyanja za kusafisha ni tasfiyatul fiqhi min al-ara'i al-haditha al-marjuha, ni kuisafisha fiqhi ya Kiislamu, al-fiqhu al-islami, kuisafisha fiqhi kutokamana na rai zenye kuzuka zilizozidiwa nguvu kihoja. Pana watu wanashikamana na rai za kifikihi, bimaana wako baadhi ya fuqaha wamezitoa rai hizo, hata kama ni shadha, hata kama ni marjuha. Kuna watu wameshikilia mambo hayo, wale ambao wanatafuta rukhsa za ulama. Kwa hivyo watagandamana na rai za kifikihi ambazo ni mpya, fiqhu ya mutaqaddimin haizijui rai hizo, na ukiangalia nguvu ya dalili iko kinyume na rai hizo. Pana watu wamegandamana na rai kama hizo, lazima zisafishwe. Nyinyi mnafahamu pana rai ya kifikihi ya ibahatul aghani, kuna rai ya baadhi ya fuqaha ya kuhalalisha miziki wal maazif, na pana watu wameshika rai hizo, wanakula ngoma, wanasikiliza maazif. Ukimwambia vipi bwana haramu, ukamtajia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba maazif ni haram, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametabiri watu waovu wataokuja akhiru zaman, yastahilluna alhira walharir walmaazif, ni watu ambao watahalalisha uzinifu tupu na hariri na ala za muziki. Utawaletea aqwal za salaf, Abdullah bin Mas'ud na wenzake wakitafsiri kwamba laghul hadith ni al-aghani, hatakuelewa. Atakamata kauli katika aqwal shadha za baadhi ya fuqaha ambao wameteleza katika jambo hili. Atamtaja al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi aliyekubali maazif ikiwa tu zile nyimbo hazina maneno mabaya yenye kashfa na matusi. Atakutajia hapo Muhammad Ali Shaukani, tamtaja Abu Hamid al-Ghazali, tamtaja Imam Suyuti, kauli ambazo zimejibiwa na ulama kwa hujja, yeye atashikamana na hapo. Wako watu leo mambo ya maazif, ala za muziki, wanaamini ni rai ya kifikihi, haina neno. Ndio kuna nyumba za Waislamu, waalimu, mashehe zinapigwa miziki, na wao wenyewe katika hadhara zao. Leo hii mziki si dufu tu. Leo vyuo vingi vya kisufi vimenunua ala zote za miziki, ni vikundi vya wasanii, kila kitu, piano liko hapo, tarumbeta, drums ziko pale, na ala mbalimbali za muziki, chekeche na nini. Kwa sababu ya mafatua haya, lazima hizi rai ziondoshwe.